Ruto akasema hii kitu mahali imeelekea, akaelekea kwa Raila, akaomba usaidizi kwa wabunge wa impeach nani? Wa impeach Uhuru ndiye apate njia ya kuchukua. Akamwambia Raila, nitakupa 60% ya serikali. Hapo ndio chanzo ya ngoma ilianza. Ndio sasa Raila akamuadvise Ruto, usikuje hivyo. Remember hao watu wanajua tuko pamoja kuanzia 207. Mheshimiwa amesema Kenya ukiona ukiwacha ukiwa na huruma hupati ile kitu ambayo unataka. Ndio na mheshimiwa anajaribu kuleta. Lakini maoni yangu leo, wache niwaambie ukweli hapa. Kuna baadhi ya watu Kenya hii always wanasema hii Kenya ni yetu, bila sisi huwezi kanyaga pale. I tell you, kuanzia leo hii vile unaona hivi watakaa nje ya serikali for 100 years. Kwa nini nasema hivi? Uhuru alijua anataka kucheza Raila, sio alikuwa na interest kuachia Uhuru Raila nini power. Alijua anacheza Raila leo, kumbe Raila alimcheza jana. Najua wengi hawataelewa maana yake. Raila alicheza Uhuru jana. We all do understand that 207 Raila na Ruto walikuwa kitu kimoja. Ruto akakampeni akatembea all over the country, akang'ang'ana mpaka imebidi mpaka apelekwe wapi? Hague. Kwa nini? Kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Akasema sitaki madoadoa. Madoadoa ilikuwa ni wakina nani? Unaelewa kitu kama hiyo? Sasa hii imefika mahali sasa wale walipeleka Ruto Hague kujua because Ruto aliwakosea mahali. So ilifika mahali Ruto pia ameng'ang'ana, wakarudi wataka kuenda wapi? Kuingia State House. Walikuwa na plan kuacha Ruto Hague. Hao watu ambayo walikuwa na madoadoa ambayo inaitwa Mount Kenya Mafia walikuwa wanataka kuacha Ruto Hague. Wanandi wakasema Ruto na Sang wakibaki Hague tutaharibu hii Kenya. Sijui kama nielewa vizuri. Hapo ndio chanzo ilianza. Vile walisema wataharibu hii Kenya, ilibidi hata Uhuru asaidie Ruto ndiye atoke huko kuja hapa. Alafu ndio wakasimama wakashikana wakapata kitu naitwa sympathy vote 2013, but does not mean walikuwa na interest na Ruto. No, ilikuwa wanataka waweke karibu, lakini walikuwa hawapendi Ruto. Coming 2017, hapo ndio sasa ukweli imeanza kutoka. Wakisangia kipindi cha pili, ilibidi mahali sasa sisi wa Kenya tumeona mahali imefikia mahali sasa Ruto alikuwa anataka failure ya Uhuru ionekane, mnaelewa? Ndiye achukue fanya nini, achukue uongozi akwe impeached. Unajua president unaweza kumimpeach kutoka kwa parliament ama demonstration ya wananchi, unaelewa? Na sasa njia nyingine akiwa amefail kwa mambo yake ya kufanya kazi yake. So hapo ndio Ruto alikuwa anaangalia means, ametumia janja ya kuweka pesa money in solid form, pesa ya tembei, because Uhuru aliwacha Ruto free, akasema bwana we, serikali tumepata wawili 50-50, wakagawanya. Tumeona vile Ruto ameleta Wanandi kwa serikali ya Uhuru, wakagawanya 50-50 ukweli. Ilibidi sasa Ruto akasema hii kitu mahali imeelekea, akaelekea kwa Raila, akaomba usaidizi kwa wabunge wa impeach nani? Wa impeach Uhuru ndiye apate njia ya kuchukua. Akamwambia Raila, nitakupa 60% ya serikali. Hapo ndio chanzo ya ngoma ilianza. Ndio sasa Raila akamuadvise Ruto, usikuje hivyo. Remember hao watu wanajua tuko pamoja kuanzia 207. Mnaelewa? Sasa imebidi sasa tufanyaje? Ndio Raila akamuadvise Ruto, coming 2022 usisimame na mimi. Hii ni strategy tunataka kupanga na wewe. Kuondoa huu mtu lazima tukue na ujanja. Ujanja ambaye nilifanya mpaka nikaingia mpaka nikakuwa secretary general ya Moi, ndio nikang'oa Moi. Watu waelewe hiyo. Raila aliingia ndani mpaka yeye ndiye kakuwa secretary general ya KANU ndani ya Moi. Wakati sasa Moi aliona huu mtu akaa nje ananisumbua, ilibidi amconvince Moi akaingia mpaka ndani. Sasa Raila akamwambia, wewe utasienda pande hii na mimi nitaenda pande hii.
These people called Mount Kenya, they have to support one person between me and or you. Hapo ndio ngoma Raila alicheza Wakikuyu mapema. Because alijua Wakikuyu alikuwa wapendi Ruto na Kikuyu alikuwa wapendi Raila. Sasa walikuwa hawana option. Ndio Uhuru akatumia ujanja, hao watu wanajaribu wako mbele Raila na Ruto, wache ni wa intercount, wache ni form kitu inaitwa OKA. Ndio akaform OKA, ameweka kando. Kuform OKA ameweke kando, akamwambia Mudavadi nenda pale, Wetangula nenda pale, Gideon Moi nenda pale, Kalonzo ndio flag bearer yenu hapo. Eugene Wamalwa wote walisukumwa huko pande ya OKA. Alafu anakuambia mimi niko ndani ya Raila. Kukuwa ndani ya Raila ni kama umeshika mtu wewe, ndugu yako anapigana na mtu na unajua huyu mtu ana nguvu. Wakipigana usiende kushika ndugu yako, unaenda kushika yule mtu ambaye ako na nguvu, ndio ndugu yako apige ngumi tatu mbili. Sijui kama mnanielewa. Sasa hapo ndio chanzo ilienda. Sasa Uhuru alikuwa anajua wache nicheze Raila, akaangalia between Ruto na Raila, ilibidi afinya aseme basi, wameangalia Kalonzo, Kalonzo cannot beat Raila na Kalonzo cannot beat Ruto. Ilibidi wafanyaje? Ndio maana hapo sasa unasikia kitu inaitwa the whites wanaingilia ndani, ambayo mheshimiwa amesema but the Americans and British wana always wanaingia hapa kwa election yetu na mambo yetu. We do understand wao ndio walicolonize hii nchi. Vile walicolonize hii nchi, sasa wanataka kucontrol, bado hatuna uhuru ile ambayo inatakikana. Chairman, wacha niweke point yangu vizuri, usikae na haraka. I do understand.
Kuja vizuri, endelea.
Tulia chairman. Sasa mahali imefikia, ilibidi sasa wale wa American wakaita Ruto na Raila. Raila ndiye alitangulia kuenda wapi? Kuenda Amerika. Mpaka watu wakasema Raila sahi amepata. We do understand this is a democratic country. Mtu yoyote ambaye anakusimama, wale ambaye wako prominent wako mbele, wanaenda university ya democracy huko American. Unaenda kuongea, saa ile unaongea wale watu watakuuliza maswali, kumbe wale wazungu wanakusoma, huyu mtu atafanya na sisi. Ndio pale Raila akawaambia we cannot bend our law to favor you people. Ndio wazungu wakaback wakasema huyu mtu bado yuko na ile mambo yao ya baba yake ya communism government, na sisi ni wa capitalism government. Tukipatia huyu mtu power, itabidi fanya nini? Achukue hii mamlaka yetu yote apeleke kwengine. Ndio ilibidi sasa wakachagulia, wakaita Ruto tena. Ruto pale alienda, hajawahi ongea kuhusu communism wala capitalism. Yeye haja yake ilikuwa ni kuingia, twende nalo, unaelewa? Sasa wale wakaona huyu ndio anakaa mjinga mjinga kidogo, wacha huyu ndio tutamtumia. Ndio wakaingiza Ruto pale, wakamwambia Uhuru, bana we, mtu ni huyu ambaye sasa ni nani? Ni Ruto. Ndio hapo hapo Uhuru akarudi akamwambia we Wetangula nenda pale, Mudavadi nenda pale, naelewa we Kalonzo, wewe nitakutumia we, njoo we tulia kidogo. Sasa we Gideon Moi, we pia toka. Kalonzo wewe nitakuwa na wewe kwa Raila hapa, lakini usijilazimishe ukuwe deputy, hakuna mahali huyu Raila naenda. Umeelewa kitu kama hiyo? Sasa ndio maana Kalonzo alijua akiwa pale, anajua Raila hakuna mahali anaenda because ngoma ilishachezwa. Wanajua wanacheza Raila leo, Raila aliwacheza jana. Walielewana na Raila na interest yao ilikuwa ni ukishachukua tu wewe Ruto ukichukua, anza na hao watu wapeleke nyumbani. Raila pia haja yao ilikuwa ni ukichukua tu, chukua hao watu peleka nyumbani. Ndio sasa Ruto akipata tu power, mbona kwenda kupiga Jaluoland? Ameanza kufanya nini? Kushughulikia Wakikuyu, kupeleka nyumbani. Unaelewa kitu kama hiyo? Na wao ndio walichangia, wakawa nasema sisi ndio tumekuweka kwa power. Nyinyi hamkuweka Wakikuyu, hawakuweka Raila kwa power. Wale hawakuweka Ruto kwa power. Walipata Raila aliweza weka Ruto jana because between those two people you have to support one person. Lakini kama Ruto angekuwa nyuma ya Raila, saa hii angekuwa rais. Ruto mwenyewe ameenda Luoland. Watu walikuwa na expect Raila Ruto akienda Luoland atapigwa. Ruto amesema vizuri sana 207, hii ni maneno ya Ruto. 207 mimi na Agwambo tuling'ang'ana mpaka tukaenda mpaka nikafungwa nikapelekwa Hague kwa sababu ya nani? Ya Agwambo. Tukakosa na deal ikatoka hapo. 2022 mimi na Agwambo ndio tulifanya nini? Tulikuwa tuna run mambo ya nini? Urais. Tulipata ama tukupata? Use your common sense.
Ruto alitoa siri ambayo Raila alimwambia nyamaza my friend, usitoe ile siri, wale wataona mapema. So wale Wakikuyu walikuwa naona kumbe tulijua tunacheza Raila, kumbe Raila alitucheza jana. Ndio maana Uhuru aliwaambia I was to retire, lakini imenifanya nirudi. Unarudi kufanya nini? Which means ile njama haiendi vile nafikiria. Mheshimiwa amesema hapa Raila lazima akwe rais. I tell you today, hizi mambo zote unaona house levy, hizi mambo unaona Ruto anataka kujenga affordable house. Hizi affordable house, remember Ruto atajenga kwa zile shamba alikuwa anasema walichukuliwa, Kenyatta akiingia alichukua watu wake ndio akapeleka. Ndio maana alikuwa anasema hataki hao madoadoa Kikuyuni pale. Hii ni njama ya kuanza kujia ya kuvunja zile manyumba, na hizo nyumba itavunjwa ya wale watu. Ndio Wakikuyu sasa hii hata Mount Kenya za all wameona akasema, my friend, hizi vitu Ruto anapitisha kwa court, ikiendelea hivi sisi wenyewe ndio tutaumia.